Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, mrakibu mwandamizi Christopher Fuime amesema tukio hilo limetokea Jumamosi Mei 18 mwaka huu kwenye depoti ya Kipipa Millers iliyopo Igoma jijini Mwanza, ambapo watu watatu wanaodhaniwa kuwa majambazi wakiwa na bunduki aina ya SMG yenye magazini mbili zilizokuwa na risasi 20 walivamia depoti hiyo majira saa 11:15 jioni. Bwana Fuime amesema kwamba katika tukio hilo wananchi watatu wamejeruhiwa kwa risasi na majambazi hao wakati wa majibizano na risasi, akiwemo mhudumu wa kusambaza bia wa depoti ya Kipipa Millers Bwana Lazaro Mwakefu ambaye amevunjika mguu wa kulia chini ya goti na amelazwa katika hospitali ya rufaa Bugando.
Lakini juhudi za kutaka kuchukua pesa katika eneo hilo zilishindikana, na ndipo majambazi hayo waliondoka hadi kufika barabara ya lami iendayo Kisesa, na walipofika kwenye barabara hiyo walimkuta bodaboda moja ambaye alikuwa na pikipiki, wakataka kumnyang'anya pikipiki hiyo ili waweze kupata usafiri wa kutoroka kwenye eneo la tukio wasipigwe na wananchi. Licha ya juhudi za kutaka kumnyang'anya pikipiki hiyo bodaboda zilishindikana, na wakaanza kukimbia kwa mguu kuelekea eneo la Kisesa hadi wakafika eneo moja linaloitwa Nyamhongolo Center. Wakati wote wanakimbia, majambazi hao walikuwa wanarusha risasi dhidi ya wananchi ambao walikuwa wanawafukuza, na risasi hizo ziliweza kuwajeruhi wananchi watatu. Majambazi hao wakiwa wanafukuzana na polisi walifika eneo linaloitwa Nyamhongolo Center ambako askari tayari walikuwa washawakabili kwa ukaribu zaidi, wakaweza kuwapiga risasi na majambazi wao wakafa katika majibishano na majambazi hao.
Baadhi ya watu walioshuhudia tukio hilo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa dakika kama mbili tatu nikasikia risasi. Niliposikia risasi ndio nikapiga tena simu nikamwambia huku nimesikia risasi, wakaniambia tulia hivyo hivyo, na mimi sikutoka ndani kabisa. Nikatulia kama dakika 10, akaja jirani yangu kwa nyuma ya nyumba ambaye ni mpangaji wa nyuma ambapo sisi tuko kwa mbele mahali ofisi ilipo. Akaniambia, "Joyce, toka ufunge. Hao wameondoka ila wanakimbizwa na raia wema. Sijui kama watawashika, ila kijana wako mmoja akapigwa risasi ya paja, wamemkimbiza hospitali na gari ya ofisi."
Kuibuka kwa wimbi la ujambazi wa kutumia silaha kulikoanza kulitikisa jiji la Mwanza baada ya watu wasiojulikana kuvamia duka la M-Pesa na kupora shilingi milioni 3 eneo la Buhongwa jijini Mwanza, mali ya Frenki Sheturi ambaye ni mfanyabiashara wa Vodacom, kumelifanya jeshi la polisi mkoani Mwanza kubaini kuwa majambazi hao waliouawa walikuwa ni sehemu ya kikundi kipya cha uhalifu kinachoendesha matukio ya aina hiyo jijini Mwanza. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Kukwama kwa lori hilo ambalo liliziba barabara kulitoa fursa kwa abiria na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kambi ya JKT Kanembwa iliyo jirani na eneo hilo kufanya kazi ya kurekebisha sehemu korofi ili kuwezesha magari kupita, kazi iliyowachukua zaidi ya masaa 9, ambapo wakiongea na ITV pamoja na kuilalamikia serikali kwa kutoipa kipaumbele barabara hiyo inayounganisha mkoa wa Kigoma na mikoa jirani, abiria wameiomba serikali kutimiza ahadi ya kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami kama ilivyoahidi miaka kadhaa iliyopita.